Kwamba wakulima wa miwa wametoa wito kwa serikali iwe ikiwashauriana nao na wenye viwanda vya sukari kabla ya kuruhusu sukari isiyotozwa ushuru kuagizwa na kurejeshwa katika nchi hii kutoka mataifa ya mashirika mataifa ambao ni shirika la COMESA, wakiongozwa na katibu mkuu wa chama cha wakuza miwa humu nchini ambaye anafahamika kama Richard Ogendo. Wakulima hao wanadai kwamba kuna mpango wa kuagiza tani 57,000 za sukari kutoka mataifa ya kigeni na wanachama wa COMESA ifikapo mwishoni mwa mwezi ujao.
Mwaka uliopita, serikali ilisimamisha uagizaji wa sukari kama hatua ya kulinda sekta ya sukari isiporomoke, kwa sababu uagizaji wa sukari nyingi ya bei ya chini ulivifanya viwanda vya sukari vya humu nchini kukosa soko la sukari yao. Hata hivyo, habari kuhusu mpango mwingine wa kuagiza sukari kutoka mataifa wanachama wa COMESA ili kuziba nakisi ya sukari iliyopo kwa sasa haujawafurahisha wadau wa sekta hiyo. Uchunguzi wao unaonyesha kwamba sukari iliyoagizwa kati ya tarehe mosi mwezi Machi mwaka uliopita na tarehe mosi mwezi Oktoba ulikuwa tani 192,527 kinyume na tani 250,000 za sukari.
There is a quota given for COMESA sugar. It was 270,000 metric tons. All of it came in last year. Anybody who brings sugar over and above the quota must pay 100% duty. Nobody has authority to exempt any player in imports.
Wakati huo huo, licha ya ongezeko la matumizi ya teknolojia ya dijitali katika mawasiliano kwa sababu ya masharti ya kuzuia msambao wa COVID-19, kutoruhusiwa mawasiliano ya ana kwa ana kati ya wafanyabiashara na wateja wao kulichangia kupungua kwa biashara zao. Mtaalamu wa mawasiliano Peter Mutie anasema ili kufaulu, kampuni sharti ziwekeze katika teknolojia ya mawasiliano ili kuboresha biashara zao na imani ya wateja.
Lots of communication is done through body language, and that you can only do physically. But in the absence of that, and because we are facing this crisis, health first, life first, so we continue doing hybrid where we can. Where we cannot, we still do online.
Hatimaye ongezeko la kwekwe inayofanana na gugu maji katika ziwa Victoria kunatishia shughuli za uvuvi. Wavuvi wanasema kwekwe hiyo inatatiza shughuli za uvuvi katika ziwa hilo, hivyo basi kuwalazimu kuacha mashua zao na shughuli za uvuvi ambazo ni tegemeo la maisha yao. Wavuvi sasa wanaitaka serikali iingilie kati na kutafuta mbinu za kuiondoa kwekwe hiyo.
Tangu hii kitu ikuje hapa, kuna boti yenye imejaribu kuenda ziwani tena kutega.